Kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali hapa nchini, mapema alfajiri ya leo mnamo majira ya saa 11 jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Dodoma limefika katika stendi kuu ya mabasi jijini Dodoma na kufanya operesheni maalum yenye lengo la kutoa elimu kwa madereva wa vyombo vya usafirishaji kwa maana ya mabasi yanayoenda katika sehemu mbalimbali, namna gani bora ya kujikinga na kujiokoa ili kuweza kuhakikisha kwamba wanabaki salama na kuwalinda abiria wao. Tujionee namna ambavyo zoezi hilo limefanyika siku ya leo.
Tunashukuru tumepata wakati mzuri wa kuweza kuongea na watu muhimu sana, watu mnaobeba roho za watu, tuweze kuongea machache yanayohusu usalama wa dhidi ya majanga ya moto na majanga mengine. Lakini hapa tunaye afande kamishna msaidizi mwandamizi ambaye ni msemaji mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kwa umuhimu wa kuweza kuona idara hii, taasisi hii ni ya muhimu sana kuweza kuzungumza na ninyi. Ametoka usiku ili aweze kuja kuzungumza na ninyi akiwakilisha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, lakini kupitia amiri wetu jeshi mkuu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ameelekeza elimu hii iweze kuwafikia ninyi moja kwa moja. Baada ya kusema hayo, ili tusiweze kuchukua muda mwingi, nitamkaribisha afande wetu ili aweze kuzungumza na ninyi. Jambo. Karibu sana afande, madereva tayari kwa.
Naona mna mcheche mcheche, maana dakika zimesalia kama 5. Mambo wazima?
Wazima afande.
Sijitambulishi, tayari tushatambulishana ili nisichukue muda mrefu.
Sawa.
Sisi ni maafisa kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, lakini kama mnavyoona sisi ni watoto pacha. Tuko na wenzetu wa Jeshi la Polisi kitengo cha usalama barabarani, kitengo cha trafiki. Ya kwetu sisi ni machache sana, kwa sababu nyinyi mmebeba dhamana ya uhai wa wananchi. Sawa? Kwa sababu katika basi moja kuna abiria zaidi ya 50, si ndio? Zile ni roho za watu. Ni lazima sisi tuwajibike kuwafikisha salama wanakokwenda na kuwarudisha salama majumbani kwao. Sasa nini cha kwanza ambacho kinabidi kifanyike? Kwanza kabisa ni kuhakikisha kila abiria anayekuwa amekaa katika kiti ni lazima awe amefunga kanda. Hilo haliepukiki na naamini kabisa linaeleweka. Lakini tumekuwa tukipata changamoto kubwa, na wengi wenu nyinyi hapa ni mashuhuda. Wengi ni mashuhuda. Inapotokea ajali au tatizo lolote, changamoto yoyote, abiria wanaanza kusongamana pale, wanaanza kusangamana pale koridoni, si ndio? Sasa ni namna gani ya kuelekeza abiria namna salama ya kutoka katika basi? Dereva ni mmoja, lakini tuko pamoja na wewe. Sawa? Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu abiria tuna wajibu wa kupaza sauti, sawa? Tunaona kwa sasa hivi miundombinu, baadhi ya miundombinu imeharibika, tumeona baadhi ya magari yamekatika na baadhi ya njia zimemeguka. Basi ni wajibu wa dereva kuwa mwangalifu zaidi. Lakini sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hatuko mbali na nyinyi. Kwa sababu gani? Tuna namba yetu ya dharura ambayo ni 114.
Baada ya operesheni hiyo maalum, kamishna msaidizi mwandamizi mkuu wa kitengo cha elimu kwa umma Jeshi la Zimamoto na Uokoaji anaeleza zaidi kuhusiana na elimu hiyo walioitoa.
Kamishna msaidizi mwandamizi Puyo Nzalaimisi ni mkuu wa kitengo cha elimu kwa umma Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na leo hii asubuhi hii au tunaweza nikasema alfajiri, tulikuwepo hapa kwa ajili ya operation maalum, hususan wakati huu ambapo tumeshuhudia mvua nyingi zikiendelea, na lengo ni kutoa elimu ya namna ya kujiokoa pale pindi inapotokea ajali, kutangaza namba yetu ya dharura. Kwanza kabisa tumeona kwamba baadhi ya mvua zimekuwa zikileta uharibifu kwa baadhi ya miundombinu yetu. Kwa hiyo tumepaza sauti kwa madereva kuwa waangalifu pale ambapo wanatumia barabara, lakini kuto kupima maji kwa macho.
Kwa sababu wanaweza kukuta maji yametuama, akasema kwamba mimi nitaweza kupita, lakini matokeo yake kumbe kina cha pale ni kirefu, ama la kuna maji ambayo yanatembea kwa kasi, na mwishowe lile basi likasombwa, tukapoteza uhai wa wananchi wetu. Lakini ukiachana na hilo, pale ambapo kunatokea na changamoto ya moto katika basi, tumeelekeza abiria wetu kwamba namna gani sahihi ya kutoka katika basi pale ambapo kuna dharura hiyo. Wengi wamekuwa wakijaza msongamano katika milango au hata katika vile vioo vya dharura. Basi njia nzuri tumeelekeza kwamba ni vizuri, kwa sababu mabasi yale yana namba katika viti vyao, basi waanze kunyanyuka kwa kufuata namba na watoke kwa haraka haraka, na badala yake sio kwamba mtu aanze kuchukua pochi yake au begi yake. Wakati yeye anahangaika kuchukua begi lake, kuna mtu mwingine anathamini uhai wake na anapambana kufika pale mlangoni. Pale moja kwa moja atasababisha msongamano, na mwisho wa siku tutaweza kusababisha majeruhi wengi au mwisho wa siku kupoteza uhai. Vile vile tumewaelekeza namna ya kutupata, kwa sababu Jeshi la Zimamoto linawajibika na ni jukumu la Jeshi la Zimamoto kuwajibika katika ajali za barabarani. Hivyo wasisite kutupigia sisi kupitia namba yetu ya dharura ya 114, ambapo watapata msaada wa haraka kupitia kituo cha zimamoto ambacho kiko karibu na eneo lile la tukio. Lakini pia matumizi ya vifaa vya awali vya kuzimia moto, na magari mengi yamekuwa na vifaa hivyo na ambavyo viko sahihi. Kwa hiyo tumewapa elimu zaidi ya namna ya kutumia. Kwa hiyo zoezi letu hili limeeneza ujumbe kwamba dereva ni mmoja, ila tuko pamoja na wewe. Tuko pamoja na dereva, abiria wako pamoja na dereva, kwa sababu ni wajibu wao pia kupaza sauti pale ambapo dereva anaendesha kwa mwendo kasi, kwamba wananchi wazingatie hata mwendo ambao umewekwa katika kupitia mamlaka za serikali ambazo zinaratibu usalama wa mwendo katika barabara. Kwa hiyo sisi sote kwa pamoja tunasema kwamba dereva ni mmoja. Asante. Kauli mbiu yetu kama ulivyosema ni nzuri sana kwa sababu imebeba uhalisia kabisa. Moja, tunasema dereva ni mmoja, tuko pamoja na wewe, kwa sababu hakika kwenye chombo cha usafiri dereva ni mmoja, hakunaga madereva wawili katika ule usukani. Lakini tunatambua wanakuwa wawili pale ambapo kunakuwa na safari ndefu, lakini nani anaye operate kile chombo? Ni dereva ni mmoja. Tupo pamoja na wewe ni wale abiria, kwa sababu abiria tumewaelekeza kwamba ni jukumu lao kupaza sauti ili kuokoa maisha yao. Usalama unaanza na wewe mwenyewe. Kwa wao wenyewe wahakikishe kwamba wapo pamoja na dereva. Hili zoezi litakuwa endelevu katika vituo vyote vya mabasi, lakini labda tunaweza tukabadilisha huko mfumo kutokana na ratiba ya uingiaji na utokaji wa hivi vyombo vya usafiri, kwa sababu sasa hivi serikali yetu sikivu imeruhusu magari kutembea masaa 24. Kwa hiyo na sisi kama chombo cha ulinzi na usalama tutawajibika kutoa elimu masaa 24. Abiria ni katika kutoka pale ambapo kuna dharura. Kuna tabia ya kwamba abiria wengi anakimbilia kufungua kabini kwa ajili ya kuchukua pochi yake, kwa ajili ya kuchukua begi lake. Hiyo ni hatarishi, kwa sababu wakati wewe unafungua ile kabini, basi na mwingine anahangaika kutoka. Inasababisha nini? Msongamano. Kwa nini tusitumie muda huo haraka haraka kunyanyuka kama ambavyo namba zimepangwa? Si ni njia rahisi? Si njia rahisi? Basi mimi siongee mengi, niwatakie safari njema na tuwasiliane kama ambavyo tumeelekezana.
Naye meneja wa stendi kuu ya mkoa wa Dodoma amelipongeza jeshi hilo kwa kufanya kazi kwa ukaribu na stendi hiyo.
Naitwa Mabruk Sefu, meneja wa stendi kuu ya mkoa wa Dodoma, na mimi niungane na kikosi cha zimamoto na uokoaji kwa kukipongeza kwanza kwa kuchagua stendi kuu ya mkoa wa Dodoma kwa sehemu sahihi ya kuja kutoa elimu kwa wadau wa usafirishaji, hasa madereva na abiria na mamlaka zingine. Na pia niwapongeze kwa sababu tunafanya nao kazi kwa ukaribu mno. Tangu kuanzishwa kwa hii kituo tumewashirikisha, wakaainisha baadhi ya maeneo, tukafunga mifumo ya zimamoto na ambayo kila mwaka wanakagua na kutoa mapendekezo yao, na pale ambapo wanabainika panakuwa na mapungufu Wamekuwa wakitushauri nini cha kufanya. Kwa hiyo niwapongeze sana na waendelee hata nje ya hizi program ambazo wanakuwa wanazifanya, waendelee kutembelea na kuzikagua na mifumo ambayo tumeweka kwa stendi kuu, kama itakuwa na mapungufu basi watushauri. Lakini pili, ni wase madereva na abiria pia, elimu imetolewa. Ni jukumu letu la kila mdau kufuata maelekezo tunayopewa na elimu tunayopewa. Elimu ni bure, kuipokea na kutumia ni vitu viwili tofauti. Tupokee elimu na pia tuzitumie kwa manufaa yetu sote. Kikosi hiki kina majukumu mengi ikiwemo uokoaji na pia zimamoto. Kwenye magari kuna changamoto nyingi, na vifaa kama hivi zimamoto lazima wawe navyo kwa mujibu wa sheria, na ambao wanabainika hawana wanaweza wakapewa elimu na pia kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa mimi kama meneja wa stendi kuu ya mkoa wa Dodoma na pia ni mdau wa hiyo kitu, na mimi naungana nao na pia nawapongeza wazidi kutoa elimu wa stendi kuu, na pia wavuke stendi kuu uende vituo vidogo vya daladala nao pia wakatoe elimu.
Koplo Saidi kutoka ofisi ya mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Dodoma amesema hata kwa upande wao elimu hiyo ya zimamoto itawasaidia kupata uelewa zaidi, ikiwemo kujua baada ya ajali nini inapaswa kufanyika na kuomba zoezi hilo kuwa endelevu.
Kwa jina naitwa Koplo Saidi, natoka ofisi ya mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Dodoma. Leo hii tuko hapa stendi kwa ajili ya elimu ya mbalimbali ambazo hususan na ndugu zetu na wafande wetu masuala ya zimamoto na uokoaji. Kwanza sisi binafsi tumefarajika sana na tumeungana nao kama unavyosema afande ni pacha wetu kuhakikisha abiria lakini wananchi mbalimbali wanakuwa salama katika sehemu zao hususa katika safari zao. Leo hii tumejionea tukiwaelimisha jinsi ya kufungua mtungi wa fire, lakini halikadhalika kuswala hususa pale kujikinga pale ambapo nali sisi, lakini binafsi sio wale kupata elimu, hata sisi wenyewe binafsi ilikuwa hatujui inapotokea ajali nini kifanyike baada ya ajali, kwamba abiria tunatakiwa tutoke vipi. Kwa hiyo kama alivyoeleza afande, tunatakiwa tutoke mmoja mmoja kwa njia ya namba, tunaanza mmoja na kuendelea, lakini vile vile usijali kwanza begi, jali maisha yako. Kwa hiyo sisi binafsi tumefarajika sana, lakini tunaendelea kuombea na kumwomba afande endelevu angalau basi kwa wiki angalau mara mbili, ili kusudi tujumuike nao. Lakini halikadhalika sisi binafsi tumepata pia kutoa elimu ya usalama barabarani juu ya mambo mbalimbali ikiwemo na haki na wajibu wa abiria anapokuwa safarini.
Awali madereva wameeleza namna walivyofurahishwa na elimu hiyo na jinsi gani watakwenda kuitumia.
Mimi naitwa Salim Abushiri Sultani, ni dereva wa kampuni ya mabasi ya Tashrifu, mwanzo safari zake Tanga kuja Dodoma na mikoa mingine. Kwa elimu ya leo tulioipata hapa kuhusu swala la fire extinguisher, kusema ukweli kuna mingine ilikuwa tuyafahamu, lakini kwa elimu ya leo tumeyajua. Ilikuwa kuna saizi ya mitungi, mimi nilikuwa najua ni mtungi wowote fire extinguisher aweza kutembea nao, lakini kwa elimu ya leo tumejua kwamba ni mtungi wa kilo 6, na vizuri zaidi yatakiwa utembee nao miwili ili ikitokea dharura yoyote iweze kusaidia. Nashukuru sana kwa hiyo elimu ya leo, nimefaidika nayo. Kwa elimu ya leo nimebadilika sana, kwa sababu ilikuwa sifahamu hata jinsi ya kuzima ule moto, lakini kwa elimu ya leo tumefahamishwa kwamba usipige katika ile sehemu ya moto, piga pale katika chanzo kilichoanzia.
Mimi naitwa Saidi Omari Kipara. Mimi ni dereva wa Machame. Nimeona mabadiliko kwa sababu kuna vitu vingine tulikuwa hatuelewi. Mitungi sisi tunaelewa iko midogo na mikubwa, lakini hatujui kwenye basi nitakiwa saizi ngapi.
Hatua ya kwanza kabisa ni kuondoa safety pin, tunasema pini hii ya usalama ambayo ni hii hapa. Kwa hivyo utazungusha ama utavuta kulingana na seal itakao kuwepo kwa wakati huo. Kwa hata kwa kung'ata na meno huwa anasema unaweza ukafanya hivyo, lakini limradi uondoe nini? Pini ya usalama. Mara baada ya kufanya hivyo, utaandaa nozo yako hii hapa na kujaribisha kifaa chako kabla haujaenda pointi ya tukio, yani eneo la tukio. Kwa utajuaje kifaa chako kwamba ni kizima? Namna kitakavyotoka. Kwa ukiminya hapa, ina maana utaruhusu hiki kilichopo humu ndani kitoke. Kwa kitatoka kwa haraka au kwa kasi, kitafoka. Ndipo utakapogundua kwamba kifaa chako ni kizima.
Kutoka katika stendi kuu ya mabasi jijini Dodoma, hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Charles, mwenzangu ni Fadhili Komba. Kuwa karibu nasi, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.